Was one of the members of our churches.
Sikia kabisa vizuri.
One of the members. So that I cannot give a guarantee to open an account in the name of my
Haya, nimepause. Ni huyu anaongea. Huyu amekaa hapo kwa Cindy ndio anaongea.
Yawa.
Huyu Alois ndio anaongea.
Uwinjo
Wacha tuendelee.
Uwinjo kaka ng'ane oloso.
father. That thing's very wrong. In fact, I was annoyed to it. It is not good. It is not good. It is very wrong.
Na Cindy pia alisema alituma 5000 ya ambulance. Is it true?
I am not aware of that. I am not aware of that because I'm not aware of that. I don't think if that is the reality.
Yes, and twice she's gotten on the phone and allegedly spoke to your mother, making promises of how she's gonna financially help and that she's gonna stick with your family no matter what. Is that really your mother talking to Cindy?
No, my mother can't is unable to talk because hello,
Yes.
Yeah.
Oh, hello, hello, hello.
Nakusikia.
Yes.
Okay, my mom collapsed 2 days ago, and even now, hello.
Yes, we can hear you.
Yeah.
Okay, my mom collapsed 2 days ago,
Okay.
and she cannot talk. So I wonder,
Okay, so
So then kwani Cindy alikuwa anaongea na nani kwa simu? The mother collapsed, okay? Wacha tuendelee.
Just do me a favor, send me a family picture with you guys so we can have that posted.
Okay? Yeah, so huyu mtu anaongea ni huyu amekaa hapo kando ya Cindy. Amesema, wacha niseme vizuri. Amesema number one, hakusikia Cindy akituma 5000. Number two, mama yake alicollapse 2 days. Na Cindy alipigia mama yake on the same day.
And number three, Cindy is a church member.
Number three, amesema kwamba Cindy is a church member. Lakini hapa
Church member.
na hapa imekuwa Cindy eti huyo ni mama ya Cindy. Sasa huyo ni baba yake.
And he has said he was very annoyed.
Na huyu kijana ndiye ameongea. Huyu.
Amesema he was very annoyed.
Na huyu ndiye ameongea.
He was very annoyed.
Bas.
Okay, you guys, I want you to get I want you to get me clear, huh?
Ndio hiyo sasa.
Hello?
Kolo, ambia watu wani unmute. Nyis jogo unmute.
Hello?
Ah. Kolo,
Hello?
Cindy, unmute huko.
I want you to get me.
Ok uwinjwa?
Awi auka umute auka auka dwa loso.
Wawinjwa.
Mumbe ni mute.
Mnatusikia?
Eh,
Unanisikia? Wewe unanisikia?
iwinjo auka, inyalo winjo auka.
Okay. Unanipata sasa? There's something I want to nataka kusema
Wycliffe, mnanisikia?
Mimi
ukweli.
Okay, ngoja.
nakusikia, mimi na
Alois, hold on. Can you confirm? Alois, can you confirm that was you speaking?
Kama unanisikia.
Confirm first.
Yes.
Egal welche. Zwei Stück.
Alois, can you confirm?
Egal welche.
Can you confirm that was you speaking, Alois?
Yes, yes. Yes.
Okay, and vitu ulisema ni wewe ulisema, si ni kweli?
So Alois, Alois,
Yes.
Collins, just 1 minute. Alois,
Yes.
what changed now? Now, the same person you said is just a church member is now a sister. You are so disappointed with her. Now you are proud of her. Like, what are you saying? Like, what has changed right now?
Okay. What I'm trying to say is that this guy called Calvins alinipigia simu akaniambia there's something going on kwa TikTok.
Mm,
So akaniambia the one mwenye ako na hii maneno kwa TikTok ni Cindy.
mhm,
Are you getting me? So Cindy, mimi mwenyewe kusema ukweli sijui Cindy and mimi sijui mambo na TikTok sina, sijui, sijaingia huko.
mhm.
Mimi siona, mimi sina account ya TikTok. So Calvin is the one who convinced me that Cindy yani ni mtu kutoka Homa Bay. Mi nikasema mtu kutoka Homa Bay hawezi kuja kuingilia kwa matanga babangu. Unaona? Mi simjui. Lakini kukuja baadaye
Na ulijua aje ni Cindy church member? Unajua wewe pia unatubeba ufala sasa. Wewe sasa ndio unatubeba ufala sana.
church member. Okay.
Juu no, ya Cindy huyu ndio anatubeba hapo ufala.
Mane, in iseketho gini, in kwaya kwaya Cindy ng'uono.
Ati sasa alis
Eh, kwaya kwaya Cindy ng'uono ni Cindy ok nowacho ni mbele ya safari mambo ya mchango In idhi iwacho adieri, in emiketho gini. Koro wan, ato an kaka osiep Cindy, abiro golonu pesa, lakini gini to koro usekethe. Koro wan close friends mek Cindy, ata abiro golo, to oriwo ji te. Sawa.
No, huyu jamaa Prezo, huyu jamaa Collins, hata umesikia from that recording na watu wamesikia. Ulisema number one, Cindy is a church member. Number two, you are so disappointed. Number three, alisema nini tena hapo kwa hiyo recording Kolo?
He's very annoyed. Ni Cindy choko pesa.
You are very annoyed with what Cindy is doing on TikTok. Saa hizi unasema ati Cindy ni wengi, huh? Like unatubeba aje? You know, how are you carrying us?
Okay, na kama Cindy ni mtoto wa sister mamake na Cindy is a popular figure, how comes huyu ajui Cindy?
Hmm? Then hapa you,
And right now she's trying to say that and guys, please, I am informed that my account is being reported from elsewhere. So can you guys send love emojis here? How comes sahi sasa Cindy okay, umejua Cindy aje leo?
Ulionyesha namba, ulionyesha namba ndio maana.
Ha?
So umejua Cindy aje? Umejua Cindy aje all of a sudden?
Cindy, mimi sijui Cindy.
Hauko unajua Cindy, umemjua aje?
Si ang'e nyingi mar Cynthia.
Onge nyinga mar Cynthia, okia Cindy, umbu taga kokudwa nini tu wewe. Anu we ni desa.
Wachana na yeye.
Ah, wachana waende.
Weri go, weri gi jogo.
Nitasimamia kitu, nitasimamia bwana.
Weri gi jogo.
Jogi nyaketi amani.
Ise Ya nyaketi miwuok. We.
Jogi nya
Anyway, me, this is my point. This is my stand as a private citizen, as a hooker. Wenye watarekodia Cindy wamrekodie. Number one, huyu si biological father wa Cindy ama any close connection. So we can't be given that burden as TikTokers. No. Imagine today kama watu wenye wamepoteza tu uncles ama step fathers or step mothers wenye wako hapa TikTok wakuje waanze kuchangiwa. Do you think how many people will show up? So many people.
It will be messy.
So many people will come here. You know? So Cindy tunampenda, but we will generously show up for your, if it was your biological dad or father.
Yes.
But hii ya kando now akona churches, then what is the role of the church?
I'm even wondering. Churches are there.
By the way, let me tell you guys, this is a church leader that even his name should not be discussed on social media.
Yeah, yeah.
I even wonder.
Even where he is lying dead, I don't think if he is happy. This is a honorable person that his burial should have been very, very silent and very honorable. In fact, what they are doing is not right. What they are doing is absolutely not right.
Umejua the problem came. Let me tell you where the problem. This is where the problem came from.
siwezi hapa u.
The problem,
I was why mbona mimi ya Mungu kwa nataka nikuwe huko?
Evans kidogo tu. This is where the problem came. When Cindy alisema mama ajiintroduce, mama akasema kitu Cindy hakuwa anataka, Cindy akaudhika. Si mmeona hiyo part? Mama alisema kitu Cindy was not willing, sijui ni sister ya mama yangu and so forth. Cindy did not welcome that.
Ineno, unaona, sitaki chai, wachaneni tu na hiyo story. Kama kutakuwa na kusaidia watu wenye watachip in venye
Ne, Evans, we hii sio chai. Ne, you respect jaduong' mothono onego umiye heshima.
Yeah.
amiye heshima emomiyo an ok
To ji dwaro ndalo te. Ng'atno emukuodo wiye, ng'at mosethono. Ok ukuod wi ng'ato ang'ata. If that guy was really a church leader, the picture you guys are bringing on social media is not good at all.
Ah, we wacho
If that guy was a honorable church leader, ok ber kata matin. Ng'ano emukuodo wiye kamonindeno.
ineno kuma ineno shida wuok ka wa joma dongo wate. Kendo sama ng'ato wuoyo to ber ka winjo to ng'ato be keto iti mondo ng'at machielo be otimre nade owuo. Unaona? E issue ni te shida ok kata jok muwinjo kelgo. Shida en kuom nyaminwa. Ineno?
Ongea Kiswahili.
Evans, why can't you just speak Kiswahili ama English?
Hapa sio Wajaluo peke yake. Ongea Kiswahili.
Yeah, shida si
It is very, very sad.
hizo confusion, hizo confusion mali imetokea zote imetoka kwa Cindy.
Ongea Kiswahili.
Unaona?
Kama uko na akili zote, confusion zote za hizi, either asaidiwe, atusaidike ama tusisaidike, confusion zote imetoka kwake. Wakati hii matanga ilifanyika, nilimwambia Cindy, tulia. Unaona? Tulia, tukae, tutulie, tujue mambo ni namna gani. Tukipewa portion kwa matanga, sisi kama familia, one one familia mabate, ng'ana luongo ni baba at the same time. Ene moreiswa. Ineno. Penjuru kata Don Gray, hata akienda huko, Cindy alimchukua akampeleka kwa huyo mtu. Unaona? Sa confusion imetaka, like Cindy has rushed this thing and it may make a lot of people and the platform so suspicious very very fast. Very very fast. Lielo timore sano anaseyudora group pok wang'e kata hatuja, mimi mwenyewe hata sija text madhe pole ama kumpigia simu, nishaweka kwa group, tushaweka akalete kakuwa kila kitu kakuwa suspicious, hata mimi siwezi mdefend. Unaona? I have tried my best kumwambia like to relax, enda home kwanza.
Ever, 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 Evans, you know the Evans.
Unaona the Calvins true.
So wanasema namba yako. Si utawapatia hiyo namba ya Jaduong' hiyo yenye ilikuwa inafanya kazi.
Namba simu.
Sasa guys, bajeti yetu yote ilikuwa 800,000 ndio tumzike juu alikuwa amekufa wapi?
Amevuka Homa Bay, nimepeleka Tabaka mochari.
Akapelekwa
Sasa hata tutaenda Tabaka huko saa 8. Yeah. Collins
Rudi. Siri ni kuendelea kufinya alama za plus kwa kila mtu narudi.
Au walikuja wakanunua shamba huku. Yeah, yeye ndiye alikuwa amebaki. Madhe namba nino imake adier.
Namba jaduong'.
Namba jaduong'.
Ok iluong nyathi
Nyawe makelane namba mar jaduong'.
Simu.
Ine. Pok jogi kony.
En 0713.
Kasetieni. Kel namba jaduong'.
En 0713 02
44 36. Ni sawa tu. Gima wadwaro waseyudo.
07
Waweya mondo.
0713. Dong simu no bed machiegni.
Kel simu.
13
Nie kom.
02 44
36.
Up Nyako. Moderator please, niapie Nyako please. Simuoni hapa. Simuoni hapa. I don't see Nyako here. Nyako is not here.
Inon.
Yeah, jina ni John Omolo.
Omoro.
John Omoro.
Omoro ok Omolo.
En Omolo.
N 0713 02 44 36. Yeah. So acha ni mcost. Ame nini? Amekataa kuchukua. Hajachukua. Ame decline. Sasa guys, hata postmortem hatujafanya bado. Hatujafanya postmortem. Igologa ni nini nang?
Kilo.
Kilo.
So guys, please just help to mama, please.
Nyako cha ema nya ng'e tich simb gi.
Asegolo.
Just please, just help mama. Yeah. Guys, kama kuna moderator hapo anipandishie Collins. Collins, Collins. Yeah, family member ndio huyu. Na nani ere? Wuodi cha.
Omondi, luonga ni Omondi.
Mondi.
En Omondi koso?
Bine.
To simu nipige tek.
Abiro.
Guys, namba ndio hiyo ni John Omolo.
Yes. Another winjo gima na ignore. It was some days back. Nogochna gi kijana moro ni Calvin dalagi. Koro nyini kona ni do ok an ga fan mar TikTok. Kona there's some ni gik moko nitie madhi e TikTok kanyo no gik moko ma yani machalo kamano. Ni gino timo nade. Koro ato akone niya, gi sani to pod aol gigo ok anyal winjo. Ok anyal winjora godo gi sani. Achako miyo nyako mo bathe kanyo iluongo ni Molly, Molly dhako. Koro
Ok en.
no, en aya koro ineno ka achiel no orichore. Kadok kocha cha en anyuola machielo. Do wan joka min waduto. Koduogo koni, ma anyuola machielo. So wan gine kocha ok washughulika mago jogweng'. Wan awana jogweng'. Koro Molly no to anyuol gi ng'ani gi Calvin. Gi gin achiel. Koro Molly nokawo nyaka namba ne an amanyo nyako mo nyako to iluongo ni ng'ani. Nitie nyako ma oko. Ya. Aparo kamano nikech ne ok owach joluo, ne ok owach Kiswahili, mano nyako ma English. Koro ogochona mang'eny to akone ni gik ma kamano ok anyal but Cynthia kata kidhi ng'iyo nini, kata king'iyo Facebook kama ne Calvin wuoye, na comment. Awacho ni nani Cindy is my sister, I think watang' na comment something like that.
Osechako.
Na
Koro gidhi giwacho ni adhi kuo mara gikia ya
watang' ni godo ne kaka na kama na comment na comment.
Ok ing'e ni ji to ji ok dwaro ok dwar kama kony dwa wuoke.
Ji to ok ohero. Oherore. Ka wuoyi ni
Jomoko rach mang'eny.
Na comment. Nitie comment en wuoye.
To ke comment gini.
e comment.
Noyudo kasewuoyo.
Kik imak simbe joma go simu kik imaki.
Ok maki.
Ng'ato gocho.
Wenye wanapiga guys, don't.
Gidwa nono mang'eny ogolo to ywak. Ya jomoko chwere nade yawa. Ei.
Madhe an ing'e ni kata simu ni akia tiyogo.
And pray for the less fortunate. There are still less fortunate people out there more than us. Yes, I am less fortunate. Yes, I don't have it. But looking at the other side of the coin, I am better. I'm better than somebody somewhere. Yeah? You, wewe unani.
Yeah. Huu ndio familia, alafu huu ndio ame nini, amepata nini. Yeah. Ndugu yake hakuna ndugu imebaki. Yeye ndiye alikuwa amebaki. Mtoto wake ndio huu bibi.
Ok iwuo kodgi.
Watu wanatuma pesa. Tumefika 2000.
Laindi jaduong' ni anyalo loke simu moro mondo miya tich mayot. Nikech ing'e ni message mane e sim matin ni onini Osepong'.
Osepong'.
En maduong' cha. Maduong' cha ok donj ka.
Mane?
Kopo ne en line mo maduong' cha.
Laind jaduong' en maduong'.
Ng'ian.
Mare konya go kokena gi miya stress.
Jogo dwa ni iwuogo.
Gigo agoya namba no.
Gigo agoya namba Wigi richo.
Nitie joma wigi richo. E ka be oting'o joma wigi richo, ok gibeyo gite.
Line jaduong' ni en one kose two?
Line jaduong'.
En one.
Mar jaduong' ema duong' no.
Ma. To dong' wanya ture atura to ibo duoke.
Target ni 800,000.
Ma be en adier.
Tuna nini guys?
Koso mae?
Tunatoa pesa kwa namba ya mama, sio yangu.
Ang'eyo ga.
Bajeti yote. Ya bajeti yote.
To line aina mane?
Ma ema jaduong'.
Mano line machon.
Ma line pok nwawilo.
Mano line machon.
Koro giwacho ni in miwuo ni
Ok donj kanyo.
Ok nyal donjo.
huu ni mtoto wake, si brother, ana brother.
Koro atim nang'o? Aket e simba.
Yeah.
To onyalo mana free space e simu.
Tang'ene.
Eh.
Mada kete.
Mano ok ti.
Mano line machon machon.
Jaduong' ne nigi line aina ni.
I don't know nosewilo. Akia ne en ma ere ma nigoche cha.
Okaw ang'e wagolo kok wang'e ne en mane.
Mane ma.
Koso gidhi neno ni koro jogi ochako osiemo simu.
Ah ah, betri ndio sim ma entiere ni ema chendo.
Kete uru
Koro ing'e ni ok mi Cynthia yud kaka nikech joka ka dhi penje ni osegik pesa adi kaka oduoko To donge problem aneno kanyo kanyo.
Eh, kaka iduoko onge.
Halo, Cindy ndio huyu.
Nang'o nyako?
Adhi maber, wachane, ang'o marach?
Liel moro ma wayudo dala kae, koro an dala.
Was? Wait a minute, was? Yeah, wachane Cindy.
Tulipata nini sasa, tunataka usaidizi kama inawezekana.
Kwani haukufanya nini mchango?
Sikufanya, watu walikuwa wananikimbiza, walikuwa wanataka kujua venye tumerelate na huyo baba. Sasa ndio nilikuwa nawaelezea.
Na wanasema nini? What are they saying?
Decision ya watu wanasema tu watatusaidia.
Yeah, Cindy, see uko na you have your fan base. See you organize with them wakusupport. What are your followers saying?
Gini ok nyal donjo.
Cindy Shbam am bitte.
Kela ne simu moro, kata mar Akoth cha.
Ama?
Kuna wengine wanasema watatusaidia.
Na kwani ulikuwa unataka pesa ngapi? What is your target?
Target ilikuwa 800,000 ya ziko.
Okay. Where is Collins? Collins ako wapi?
Collins alisema nakuja.
Na kina Evans?
Evans pia.
And who is supporting you at the moment kwa live yako? Nani anakusupport?
Hakuna mtu amefika.
Hakuna mtu amefika kukusupport.
Yeah.
So unataka mimi nikusaidiaje? How do you want me to support you?
You can talk to your people to support me.
Okay. Niko na watu 900 hapo. I have 900. Can you explain to my people again who you lost and how you want us to support you?
I lost who I call dad.
Mazishi ni lini?
13.
Next month.
Yes.
Ai, mnamweka hivyo long kwa nini?
Ya pesa. Pesa.
Ah, ya Wajaluo hatuwekangi watu hivyo sana kwa mochari. Mumegeuka watu wa Ghana.
Ni pesa.
Kaka ne watimo otamore.
Vile tungefanya ndio hakuna. Sasa ilibidi tu tusongeshe huko, ndio maana tunaomba usaidizi.
Emomiyo wakwa ng'ama nyalo konyowa.
Na wapi family? Where is the family of mwenye amekufa? Si huyu ndiye aliletwa kwa simu akasema ajui Cindy ama?
Amia.
Nilisikia audio ingine when the family was saying they don't know Cindy, something like that. Ama?
Hapana, hao ni watu wa propaganda.
Ongea tu waambie.
Hello?
Halo, habari yako?
Nzuri.
Sema.
Poa sana. Cindy is my sister. So we lost our father some days, I think one week ago. So what we are requesting is for support.
Koro gipenjo ni ng'ama nowacho ni nitie familia moro mane wacho.
Yeah, nitie ginene. Nitie ng'at moro manobiro mowacho ni okia Cindy, Cindy okia ni kik ing'e wachno.
I don't know.
DK, Mm?
Wan wawinjo mana ni Calvin.
Mi nasikianga ni Calvin. Sasa sijui Calvin ni nani.
Mm.
Yeah, unajua social media pia watu wanajitokeza wanaongeanga, lakini I don't know Calvins. Mi simjui kabisa.
Mm.
So mimi nimeshangaa nikisikia
Amna nini? Amna funeral committee. Uonge gi committee.
Anyuola.
Anyuola we have
Anyuola wantiere godo.
but
To committee wacho nang'o? Wanasema nini?
Gin ne gidwaro ni mondo koro wane kaka iiko jaduong'. Nikech lwedo matin.
Mama
Anyuola yom yom.
Lwedo matin ei anyuola.
mane gidwa uso nyaka lowo.
Gidwaro ni mondo ades kata puodho.
Walikuwa wanataka
To un kaka committee usegole pesa di?
Wan kaka komiti.
Mm.
Ingene ko
Wan wasei gi bill mar osiptal. Ma kaka an koro nadwa mana ni mondo ades puodho.
Oh.
Nikech onge.
Otek manade ni yawa.
Emomiyo nadwaro kony jowadwa.
To Cindy, why are people against hii mchango?
I don't know, na hata sijai changa kwa hii TikTok.
Juu hapa watu pia wako don't, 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 run, run, run. Eh? Unajua mimi watu washasema mimi ni mwizi kwa hii platform. Mi naibia watu hata kama siko naiba tu. Mm? Otek.
Tek.
Niko na 1300 people here and they are all against the michango. Everybody is saying no, no, no. Kwani what is happening, guys?
Sisi sasa tujue wada.
Ang'o matimore? What is happening?
Otek.
Okay.
Watu wako hapo wanaandika nini comment section?
Imagine
Kinyalo somo comments kanyo. Wanasema nini?
Gikalo piyo hata
Soma nene gindiko ang'o kanyo?
No, no.
No, no.
Wamekataa.
Some of them.
Not all.
Not all.
Not all.
Ng'at mani nani jirani no.
Mm.
Ento koro donjo e affairs mag ji nang'o to ok en kata anyuola maka. En nyiego mane ma koro nene? To ok en kata anyuola maka. Be wakiaye mokwongo.
VK.
Ilago
Sasa mimi nitasema hivi Cindy,
Yeah.
because I think the whole of TikTok wamekataa hii mchango yako. Mimi naona ufungue live yako kwa wale marafiki wako wa karibu, wale watakubali kukuchangia, watakuja wakuchangie. Mimi nitatoa yangu juu wewe ni rafiki yangu.
Yeah.
Just open your live for a few people, wale watakubali kukuchangia. Juu naona TikTok kila mtu amekataa. I don't know why everybody is saying no, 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 no. But it's like watu wamekataa, watu hawataki. So wewe just open your live, ile kidogo utapata, utasaidia nayo familia. Mimi nitaleta yangu.
Sawa.
I wish I could help. Lakini unajua pia mimi siku hizi I am not, siko sana kwa internet, kwa platform sana.
Yeah, I know.
Yeah. Collins, wachane. Watu wanasema ni mboka.
Aling kama udhi nade kae?
Wantie.
Cindy, nimekuja hapa.
Wadhi maber. Cindy ni dala, Cindy dwaro pesa mar iko.
Koro I've received so many calls. Hata nimeamuka tu ghafla. Cindy, there's something I want to say here. Adwa konyo Cindy ni wach moro kae. Nitie gima Cindy ok elewa. The problem is this. Cindy, adwa wacho kodi dholuo mokwongo. Ndio niongee Kiswahili. Cindy, ing'eyo makosa mitimo. Ikawo budget te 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 mar liel iolo e TikTok. Dini bed piny gi familia ni biwach ni wan kaka familia ka budget en 800,000 to wanyalo golo 200,000 ama 300,000. Okay?
Yeah.
Oh, madhi rem wakwayo kony. To familia cannot be there is nothing they have. Because at the end of the day nyaka giiki kata ka TikTok sani o pull down the app. Jaduong' nyaka iki. Koro familia mokwongo amosu udhi nade?
Maber.
Akwayo ni bedie uru piny. Jokanisa nitie. Okay? Jogweng' bende nitie. Jaduong' ni bende nigi osiepene. Bedie uru piny piyo piyo mondo une to un unyalo golo ang'o. Wekuru wacho ni jogi gin jok maricho. Wekuru wacho ni jogi ni uonge gimoro amora. Onge gima gidhi golo kae. Ineno? 800,000 en pesa mang'eny. Beduru piny kaka jogweng', jokanisa, ineno, kod friends and relatives mondi. Wachuru ni unyalo golo what amount. Ineno? And then from there, gima odong', that is what Cindy brings to us. Ni, guys, familia, because kama matanga ni next month, we still have time. Today is date 19. So familia, unyalo TikTok can change in one day na hiyo pesa yote inakuja. Koro wan waonge haraka wan as TikTokers. Koro Cindy should be focusing on mobilize Rwanyola. Mobilize Rwanyola pamoja, the entire fraternity. Sasa mobilize anyuola no kamoro achiel, jokanisa kamoro achiel, osiepe kod relatives kamoro achiel. You see what can you contribute? Nitie oche, or nyalo chung' e sanduk, or nyalo chung' e dhiang', or moro nyalo chung' e mogo, nitie nywande, nywande nyalo chung' e ang'o. There are people. Because Archbishop en ng'at ma lead so many churches. At least every church branch nyalo golo gimoro. Ma en liel ma very simple nikech he is an archbishop, he is a member of the clergy. Ineno? So definitely they can come through for him. Koro Cindy, mobilize jogi, bed kodgi piny. Ama igochna pimni kaka idhi wacho nigi. Bed kodgi piny mondo apimne niya. Manyuru dhiang', manyuru magi, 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 ma. Sawa sawa. Those churches must have a committee. This is an archbishop. Sawa sawa. Koro nyaka gibed gi committee bwach ni wan to wanyalo golo ama budget in 800,000 to all the churches, families, relatives kod osiepe we can contribute 400 or 500. Donge?
So even if Cindy comes to TikTok with a 300 budget, it is understandable. We understand now the family has done its part. But she cannot come to TikTok ko actually the budget is 800, and then when Nyako asks the family what are their plans, they say no, they have no plans. Kanyo momiyo dhano wacho ni hatuchangi. Ineno, ok watamre liel yudo ng'ato matanga inapata kila mtu. Kesho ni yeye, kesho ni, regardless of who you are. Okay? So ile kitu naomba tu wakae chini as a family kwanza. Beduru piny as a family, museme familia, committee, marafiki, relatives, na makanisa, because tumeambiwa ni mkubwa wa makanisa. Makanisa mnaweza toa ngapi? Sawa sawa. Na kama kanisa zote zinaweza sema tumecontribute hii. Cindy anajua TikTok within one day hiyo pesa itakuwa. So hata kama atakuwa nazikwa kesho na kanisa zote zimetoa 700, hiyo 100 is a matter of when. Ni sisi sasa kusema watu wamsaidie. The only word imebaki ni mimi, Cindy na naongea na kina Muti. Wanaweza kuja kusema sasa Muti yenyewe hao watu wameenda hivi, program iko hivi, watu watachanga. Hatukatai kuchanga. Sasa hii tunakataa kuchanga kwa sababu familia haiwezi kuja kusema ati hawana chochote. It is very possible. It is very much impossible for the family.
Aya, let me translate. Let me translate. Yeah, so guys, Collins is making a lot of sense. Collins amesema matanga ni ya kila mtu. Matanga, sisi wa Afrika, if someone dies, it becomes our burden, which is very true. But this is a scenario where the dead is a bishop. The dead is, he is a leader of a certain group of people. So it means hiyo kanisa alikuwa anasimamia pia should come up with something, waseme hii ni pesa ya kuzindikisha bishop. There is no way the family can say they have absolutely nothing. First of all, this guy, he was not a TikToker. We know when a TikToker is going through something, people will come through. Yes. Cindy is a TikToker, but the guy was not a TikToker. So Collins anaambia Cindy, the family must come up with a plan. Budget yote cannot be brought on TikTok. Collins anasema familia ikuje hata na 500,000 Kenya shillings na waseme hii 300,000 ndio imebaki, mtusaidie. Then it is understandable. But TikTok cannot pay for everything. Hivyo ndivyo nani Collins amesema. Na hii mambo ya CX5 ni gani? Cindy, unataka kununua gari?
No, mi niko na gari already.
Na wanaandika hapa CS5 loading. Uliambia mtu unataka kununua gari?
No. Ni kupayuka tu, but
Wivu.
I didn't tell anyone I want to buy car. Ni maneno tu za watu wameforge.
Yeah, so Collins, mimi naona you have a sober mind. You have a very sober mind. Na mimi mnajua, I'm also going through my shit up here in Germany. Mimi nitatoa yangu kama rafiki ya Cindy. So mimi ninaona I'm giving you the mandate. So why don't you spearhead hii mambo ya Cindy and you give us the go ahead and the direction. Matanga inashika kila mtu. Me, I cannot spearhead anything at the moment because I'm also going through my shit. Nyinyi mtashikana pamoja and then mtuambie way forward.
Yeah, so I want to assure you need tutashikana pamoja and give you the way forward if the family sits down, if the family involves through a committee, because hiyo ni mtu mkubwa, the family cannot be at hawana committee, there must be a funeral committee. Matanga 800,000 lazima kuwe na committee that will be accountable, okay, even to the rest of the families on matters this amount. So we will not engage in this until the family sits down, engage the churches, all the churches, okay? Because this matter, this is not a TikToker, just like President has said. We are just chipping in. It is called to chip in because Cindy is involved. Some of us, in fact, all of us, we don't know the man. Okay? So I was really requesting that if the family mketi chini, mzungumze, mseme budget ni nini, na budget saa zingine mnaweza punguza.
Mkiona mambo ina sahii uchumi ni ngumu. Okay? Mzee atazikwa hata bila hiyo pesa. Budget saa zingine mkiona vitu ni ngumu, msiweke budget ya juu sana. Mnaweza punguza budget kwa ajili ya mazishi. Sawa sawa. Kwa hivyo if the family can sit down, mkimaliza kuketi chini na kufanya kila kitu, Cindy atakuja kwa sababu mmesema mazishi ni baadaye baadaye. Mazishi ni mwezi ujao. Definitely there's a lot of time. Okay? There is a lot of time that the family can engage you guys. Sawa sawa. So until then, familia iketi chini, kila mtu akae chini, mjadiliane the way forward on this. Sawa sawa. Muone budget ni ngapi na nyinyi mnaweza pata ngapi. Msiseme hamwezi pata chochote kwa sababu kuna oche. Oche, mtu anaweza jitolea ng'ombe, mwingine ajitolea gunia ya sukari, gunia ya majani, gunia ya chumvi na kadhalika. That is how funeral is conducted at home. Watu wanajitolea. Sawa sawa. Therefore, our request is very categorical. Familia mketi chini, semeni mko na ngapi, sisi tutawaambia kama tutasaidia. But as of now, TikTokers hawezi, na nimewaambia as a TikToker, I know this, the voice outside here. Hawatachanga. In fact, wataweka Cindy into jeopardy. They will throw her into jeopardy. Okay, including reporting these numbers, reporting her account. Najua TikTokers vizuri. Sawa sawa. Kuna team itakuja hapa itaanza kureport mpaka namba ya mzazi. Huyo imewekwa hapo. Kuna team itaingia hapo itaanza kureport mpaka account ya simu. So kabla tufike hapo, tuketi chini. Tukisha keti chini kama familia, mseme mko na ngapi. Sawa sawa. Kisha na maana muweze kusonga pamoja. Until then, hii maneno tuseme tuachie familia kwanza, kwa sababu Cindy ameenda ushago. She can stay home for all that time. Kama matanga ni next month, I even wonder mbona ameenda nyumbani leo. So there's still much time. Wacha engage familia kwa mkutano, wakae chini kwa committee, a decide watapata ngapi out of 800. From there you come with a pleading heart. Ubaya yako Cindy, unakuja na command, lazima tuchange. My friend, hawa wanaweza potea na akaunti yako dakika moja tu, hata hiyo mchango huwezi ona. So nyenyekea, biki lomb jogi jogi, you have your true friends who can support you. Lakini koro ingeni most of them also follow gima comment section wacho. Comment section kochako wacho ni ok wachango ok wachango. To kokinyenyekea, to it is not going to end well. Asante. Maybe Auka or somebody else can take it up.
Haya, chairman ongea.
Hey, good morning, Madam President. Good morning, Kolo. Hi, Cindy.
Good morning.
Mbona mumejishika hivi na Cindy?
Mimi ninaficha goita. Mimi I'm hiding goita.
And
Ndio kwa maana wacha nifiche hii goita yangu vizuri. Haya.
so, Kolo, nimeingia ukiongea. So, have you guys established the relationship between Cindy and the deceased?
Prime Minister, to my level best, you know very well that the relationship between the two, Cindy and the family, is a matter of controversy, because Cindy herself says otherwise. Evans himself said very different thing. This is where the rain started beating Cindy. Evans aliposema huyu mtu si relative, Cindy insisted the relative and so forth and matters of Godfather. So on the questions of relative between them, maybe now the family has just confirmed to us here. Sijui, hebu familia irudie hapo, nilikuwa nimelala. Familia inaweza rudia hapo tafadhali.
Wamesema Cindy ni dadake.
Dada ya the deceased ama ya nani?
Dada ya si nini? The deceased ni baba ya Cindy. Si unajua sisi Wajaluo, everyone is an uncle, everyone is a dad.
But now you see the initial information which was on this platform was it just complicated. Because Evans anasema hivi, Cindy anasema huku, mtu mwingine wanasema hivi tena kwa simu ikipigwa, nilipata na hizo recording. So our wish Collins, kama familia wako hapo wange clarify that this is how we are related to these people, this is where we are, unaona?
Ndio hao wako hapo, they can talk.
Yeah, that is what Cindy, kuna mtu anaweza ongea without kusema Kijaluo. Naona huyu mwanaume anajua Kiswahili kidogo.
Atuelezee kwa Kiswahili. Na familia tafadhali, auka kidogo. Familia akwayo. Akwayo kendo akwayo e nyim Nyasaye. Wachuru adier. Akwayo familia kabisa bedu joma joratiro, wachnauru adier mondo okonyu. Wan kae kwa wacho ni okonyu to
Mi madhe kamera Cindy, mi madhe kamera to kijana ni be mondo obed piny mondo olos kaka wuon liel mondo wawinj ane ni mko related aje.
Okay?
Mi kijana no be ginene. Miye uru kom. Bed piny mondo ilos ane kodwa malong'o. Kijana ng'ama ochung' e tok madhe ni.
Bedu joma joratiro.
Mpatieni kiti akae.
Waseme ukweli ndio wasaidiwe. Bila because auka day one ilikuwa brother ya baba yake, day two uncle yake, day three godfather, day four not relative.
Godfather.
You know? So sahi we still, that is why people are not coming.
Koro madhe ine minot.
An.
Ine minot. Un ji adi?
An kenda.
In kendi.
An kenda.
Koro wadwa ng'eyo ni Cindy ni to en watni nade?
Cindy. Ne en nyathi nyamera manonyuolwago.
Ne en nyathi nyamera manonyuolwa godo.
Nyathi nyamera.
Nyathi nyamera manonyuolwa.
Donge min Cindy obedo piny kanyo. Koro min Cindy no en e nyameru manonyuolo ama I don't understand.
Amesema ati Cindy ni mtoto ya dada yake.
Min Cindy ni kanyo.
Amesema Cindy ni mtoto ya dada yake. To inaonekana Cindy hajakubaliana na hiyo maelezo. Cindy, give us the guy so that he can explain. Ule kijana, patieni ule kijana mic atu explainie. Mama asha nini? Asha mwaga nini? Amesha mwaga u.
Wamemiwa.
Cindy mi kijana no pimnwa neni unu.
Na venye pia umejua I wanted them to say the truth.
Mama asharibu.
You know, jogi jogi for real.
Winj kata Kiswahili.
Mi kijana no mondo gine opimnwa. Madhe oseketho. Aya, koro pimnwa kijana no mondo opimnwa ni un aya, auka take it over.
Nita Abiro translate. Madhe nang'o?
Ma ne nyathi min gi ema nyamera
Koro min Cindy en nyaminu
monyuolwago.
monyuolu godo.
Eh.
Manyiso ni Bishop jaduong' mowewa en ner gi Cindy koso?
En wuon gi. Ma wuon gi.
Wuon gi gi dholuo, gi dholuo en wuonwa yawa.
Okay.
Koso in be iparo wi ji kanyo in.
Oh.
Wuoyi ni hapana.
So
Mano wuon.
Kwani okiaga ni
guys, anasema hivi mama ya Cindy na bibi ya Bishop ni madada, sisters.
Yes.
They are sisters. Mnanisikia hadi hapo? Mama ya Cindy na bibi ya Bishop ni madada, sisters.
Yes. Ka nyathini ywene ume ya.
Kwa hivyo mtu mwenye amekufa
Auka auka miyo ni en nyar kanye? Min Cindy nyar kanye?
An anyar Manyala. Busia. An anyar Busia kocha. Eh.
Koro madhe
Ing'eyo madhe gima kelo shida kae, gima kelo shida kae en ni adiera onge kae. Kata e kamera kaka utimru ni adiera onge, adiera. Ng'ato ywayo wadgi koni, ng'ato ywayo wadgi koni. Auka. You are the elder of this thing, Owada.
Yeah.
Hebu ongea. Mimi sitaki kuharibu.
So Madhe ume penye umeolewa na penye Mama Cindy ameolewa. Is it one ni onyuomu kumoro achiel?
Nonyuomwa kumoro achiel to an ang'iewo lowo ka.
Koro nonyuomi kanye?
Nonyuoma Gem.
Gem Asumbi.
Gem Asumbi wan Homa Bay. To an ang'iewo lowo ka.
Kasto inyiewo lowo kuma intiere no.
Kama antie ni ang'iewe mana lowo.
To Cindy gini gin Gem.
Gidong' ka.
Gidong gimbe gin kuminyiewe lowo no koso gin?
Gin gidong' Gem to an wuon parwa nong'iewo ka kende.
Oh. Guys, anasema
Koro Cindy en nyar Gem.
En nyathina.
Kose iwacho gang'o jo?
Cindy en nyar Gem, Homa Bay, kaka an bende achi Homa Bay.
Madhe nitiere sime manogo ka a. Kuna simu ilipigwa hapa some weeks after Bishop kukufa, na walisema vizuri, nyinyi kama familia amutaki goodness Lord kololokane.
Nitie simu
Awacho niya, nitiere sime manogo, nitiere recording no ka. Walisema ni un kaka familia amtaki mchango, ukia kata Cindy.
Family Madhe, sijui kama mnanisikia vizuri, network yangu iko sawa?
Tunakusikia. Lokne ane gima wachono.
Okay.
Anto pok awinjo sime no.
Madhe.
Anto pok awinjo
Madhe, sime moro nogo kae to nowachore niya ni ok.
To an awuon kama.
Kolo, iwinja. Wawacho niya Madhe, nitiere sime moro manogo.
Guys, mnanisikia? Comment section, are you guys getting me? I don't know.
Una hang kidogo Collins. Nitiere sime moro manogoyo mogo last week kata Cindy ong'eyo. Iwinjo? E recording no nitie ng'ama niwuoyo godo manowacho ni un kaka familia wach mar TikTok che kony mar TikTok ok udwa ma kata Cindy nowacho ni en ja oa mabor kodu iwinjo ok en familia u ma un ukia kata gik madhi mbele TikTok ka a. Ng'ama nogoyo sime no Cindy apa nong'e Cindy ng'ama nogo sime cha niwach ni iluongo ni ng'a manogochne sa.
An ang'eyo mani iluongo ni Calvin. To en jirani.
Aya. Koro Calvins en jirani koso en anyuondu? Huyo mwenye alipigiwa simu.
An ok en anyuondwa.
Allow me to clarify something.
Yes.
Calvin's coming from Migori County, and we as a family, we are coming from Homa Bay County. So my father bought a piece of land this side. So Calvin is just our neighbor here. And Cindy also living in Homa Bay County. But my dad, who is the deceased, bought a piece of land this side, Homa Bay, I mean Migori County. So Calvin is the one spreading these rumors about Cindy. But Cindy is my sister. Yeah, so that's what happened. Cindy is my sister, and I and my mom, we are living in Migori County. And also Cindy and her mom, they are living in Homa Bay County. So we are related. We are together. Only the place is different.
Koro we apenji.
Yes.
Apenjie. Ang'o momiyo Cindy ema nyaka konyu e liendu ni? Cindy en relative mabathe. Ang'o momiyo en ema nyaka konyu?
Haya, haya. Sasa kidogo.
Hmm?
Haya, kidogo. Madam President, something has just come up. Kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu. Something has just come up. You know, we love the truth, okay? And Wewe huyu mtu ako nyuma ya shosho mwenye ako nyuma ya madhe. Iluongi ni ng'a?
Hi, Wycliffe.
Yeah. What is your name? Na usinidanganye.
No, I'm Wycliffe.
So kuna mtu amekupigia sahi sahi, nimekupigia sahi sahi. Nimekupigia.
Sahi.
Sahi sahi, okay. Si nimekupigia sahi sahi.
Acha niangalie. Nasikia simu ikilia.
Fanya aje, kaa hapo kwa kamera. Very fast, kaa hapo kwa kamera nikuonyeshe. Hebu kaa hapo kwa kamera. Usiweke simu flight mode, weka kwa kamera. Kaa tu kwa kamera hapo. Because nyinyi tunataka kuwasaidia na mnajifanya wajanja sana. Na sitakangi kuinvestigate vitu sana deep. Kaa kwa kamera. Aya, hebu weka simu yako kwa kamera hivi. Nataka kukupigia. Weka simu yako hivi kwa kamera. Kwa kamera, I'm calling you kwa kamera.
Yes.
Because it is coming out that wewe ndio ulipiga simu. Hakuna jirani alipiga simu. This is your number. Na umeweka simu flight mode. Hapa ndio tutakosana. Guys, si umesikia nikipiga simu ikiingia katoa simu kwa mfuko mkiona.
Nochiwo namba na ne ng'ani.
Mwambie atoe simu flight mode. Amezima. Nimepiga simu, si mimi si mjinga.
Nini? Kanga Pesa mondo o confirm namba no.
Mimi si mjinga.
Okay, do this.
Or kata siling.
Or kata siling 10 mondo confirm.
No, atoe simu. Nimempigia. Nimempigia Cindy, nimempigia saa hii akatoa simu kwa mfuko. I was very carefully looking at him. Akatoa simu kwa mfuko, nikazima simu, nikakata simu. Mwambie asidanganye, nataka kumwambia kitu. Nataka tu kumwambia kitu. Ama hata ni disconnect kwa hii live juu. Sasa naona ni kama
Sijaongea nawe. I don't know.
Ah, usidisconnect, usimurife. Don't murife. Murife, don't run.
Nimekupigia, mimi nimekupigia. Nimekupigia.
Huh?
Simu umesikia simu ikiringa hapa saa hii. That is why
Ene Collins, ene manogo simu ko wacho ni Cindy is not related to them.
Eni ma namba na wango kai. Ini pana angomi ya gocho ni. Kwani nimetoa wapi namba yake? Wewe nimetoa wapi namba yako?
Ene manogo simu.
Ah, nimetoa wapi namba yako?
Aha.
Okay, swali ni nimetoa wapi namba yake?
Ah.
Namba yake nimetoa wapi?
By the way. Ulisave hiyo namba?
Then
Na, muulize nimetoa wapi namba yake.
Namba yangu.
Saa hii nimempigia simu ikaringa, akatoa kwa mfuko akakata. Nikamwambia sasa saa hii amezima simu. Ah.
Jogi tijgi
But also Wycliffe wanasema ati few minutes ago ulisema hata hujui Calvin, saizi unasema Calvin ni jirani. Like you guys are just messing everything up, man.
Okay, just hold on. Hold on. Hold on. Wamesema sie, tulia. Tulia tu kidogo niwaonyeshe.
Ng'acha kano wuoyo dong nowacho ni iluonge ni Calvin.
An ang'e ni Calvin ema nowuoyo.
Mkijifanya wajanja sana.
Ujanja ongea. Saa ya matanga kuna ujanja. Unataka kony uwe mjanja tena? Sawa.
So Madhe, Bishop alikuwa na makanisa ngapi?
Hapana.
Kanisa pale. Kanisa 10.
Bishop alikuwa na kanisa 10. Ah. Na
You take I again.
Zingine ziko Migori, Homa Bay ama ni Migori tu?
Sasa Calvins no ema Calvins ema nowuoyo. Do?
Calvin ema nowuoyo. Calvin has my number. Calvin is just my neighbor here. And he has my number.
Matiende ni Calvins no, Calvins no en osiepni kata en
Okay, so wewe umesema unaitwa nani?
Calvin is just
Wycliffe, anasema anaitwa Wycliffe.
Luonga ne Calvins no ka. Iwacho ni en neighbor, luonge
living Mombasa.
En Mombasa onge kata dala ka.
Calvin is living Mombasa. Ah.
To namba ni to Collins oyudo nade?
Okay, penje ng'ano nying mar M-Pesa.
Mko na namba yao Calvins?
Nying mar M-Pesa golo ng'a?
Huh?
Nyingi mar M-Pesa golo ng'a?
Alois Ochieng. Alois Ochieng.
Correct, danke.
Okay, sasa nataka uconfirm sijakutumia pe. Umesema sijakupigia. Confirm nimekutumia 10 bob. Yes or no? Hebu confirm.
Koro wacho niya, ni nanino mano ketho nyinge no ema nochiwo namba ne.
Umejua nyinyi tunawasaidia
Kijana ne manochiwo.
Eh, manochiwo namba ni mondo ji owuo kode.
Si ndio hii
Eh, nokowuoyo.
Si ndio hii hapa. Huyu anaitwa Alois Ochieng. Si nimemtumia 10 bob? Ama sijamtumia?
En ng'ama pache ithani.
Hapa.
Mano nani?
Na simu ilikuwa mteja.
Wasaidie ni ngumu sana.
Hiyo simu ilikuwa mteja.
You guys are not honest.
Collins no.
Sasa saa hii amefungua simu.
Na ni lazima gani Cindy ndio Cindy ndio lazima achange kwa hii matanga?
Okay. Sawa. Nimekutumia pesa, umefungua simu, message imekuja. Usifungue simu.
Ah, Collins, tuifanye rahisi. Si watupate namba hiyo Collins tumpigie hapa saa hizi.
Oya, nimefanya na kupigia simu.
Wacha let me
Gone ane Calvins no simu ng'ane Collins.
Ah, simu yake ina ring.
Gone ane Calvins no simu.
Sawa, wagochne Calvin.
Oya, simu yako si ina ring.
Miwa namba wagone Calvins no simu.
Simu yake ina ring ndio hii.
Okay. Let me give Calvin's number.
Mano Calvins.
Let me give you Calvin's number.
Haya.
Ok ong'eyo. Comment to
Ni namba Calvin's number.
Calvins ni ketho gima lich manade.
E mano jachien. Kaka jaduong' ne ng'ama lich.
But Mimi, this is what I would say, Cindy. Yeah? We really love you, but it's very unfortunate. This is not your biological father, like your real father. So we don't see where TikToker should be involved in any way. I'm saying this from the bottom of my heart. Mimi nakupenda, but this is not your real, real father or your real mother. This is just a stepfather. There's no way we are going to get involved in all this. How many people on this platform do you think they have lost their stepfathers or stepmoms or step grandmothers? So many. But because watoto wa Bishop hawako TikTok, we don't know them. Wewe ndio tunakujua. We can't be given that burden. If Bishop alikuwa na church and all that, I think the church should take charge and just give Bishop a decent send off. But this thing of coming to burden TikTokers just because we know you, that should not be there.
Kapo ni gitamore, an abro chung' achung'a sa.
So if
Mano e gima asewacho.
yes, if there is so si,
Nikech nagombo ni an be nagombo ni jaduong' oik maber.
Yeah, Cindy, winja winja maber nisikie tu.
Nawacho ni kopo gitamore, an abro kawo akawa sanduk man ne giwacho ni sanduk pesa adi.
Tunaku yeah,
Akawo akawa matin no. Nikech ok inyal chuno ng'ato. Mano kar nguvu na.
Interi mana nitie sanduku to owacho ni sanduku pesa adi.
Yeah, Cindy.
Mano
Okay, so I am calling Calvins.
Cindy,
I am calling Calvins hapa. Auka kidogo, I am calling Calvins. Akipokea simu, wacha tusikie anasema nini because wanasema Calvins ni jirani.
go ahead.
Kaka jaduong' ne konyowa malich.
Oyie konyi ema okonyi. Ka TikTokers odagi, werigo. Mayot. We gigo we miyi pressure nikech sama giwuoyo kamano, an to chunya ringo kara gigi ok anyal donjo. Aywak ni wuona kama.
No, ineno, madhe kik iwuo kamano. Madhe watemo mana konyo Cindy nikech Cindy ong'eyo gima timore e TikTok kae. So kik iwuo kaka iwuoyo no. Ineno?
Ok inyal
Cindy ong'eyo gima dhi mbele kae. Ineno? Gima dhi mbele kae en niya, dhano wacho ni ok un related gi Cindy. Koro kichako wuoyo kaka iwuoyo no, ok ber. Unaona? Madhe anasema oh, kama TikTokers hawataki waache. Namwambia asiongee hivyo kwa sababu Cindy anajua TikTok vizuri. TikTokers wanajua huyu mtu si relative. Unaona? So sisi tunajaribu kuingilia kutusaidie Cindy na tunaona ni kana kwamba kuna ukweli fulani haikuji kwa
Wao ndio wanajua ama mimi ndio najua? Mbona huyo Calvin nini achukui simu huyo mwenye unampigia ndio anajua amefanya nini. So guys, en boneno nikech ong'e gima
Dongo bonene e TikTok no Calvin.
Kolo Kolo aya, nasikia
notimo. An ok anyal chuno ng'ato. An be Nyasaye chunya ne gombo ni mondo oik jatich Nyasaye maber.
Cindy, Cindy unanisikia?
Koro kopo notamore, nitasimamia sanduku hata kama ni 100,000 peke yake.
Onyisa no mute. Onyisa nimeambiwa ameni mute.
Nitanunua.
Mwambieni ani unmute, nataka ni inject
Hiyo ni promise nimemake.
Haya, Calvin, Calvin.
Na najua kwenye amelala.
Wewe nyamazeni kidogo. Wewe nyamazeni kidogo. Si nyamazeni kidogo. Calvins. Naongea na Calvins.
Yeah.
Sasa tuko kwa live na Cindy, familia ya Cindy Na Nyako na Auka, I think you know them. Na familia ya Cindy imesema ikujui ati wewe ni jirani, unajaribu kugonganisha Cindy, TikTok na family. So nataka you introduce yourself, utuambie how well you know this family and any other thing you want us to know, because it is coming out. Cindy anasema ati wewe ni relative yao, wewe ni jirani huko ushago na unaharibu matanga yao.
Cindy, Alois, Alois, Alois.
So
Alois.
Oh, unajua Alois, ni Alois anasema hivyo. Leta Alois hapo kwa kamera. Leta Alois kwa kamera hapo. Leta Alois kwa kamera. Alois ameenda wapi?
Anakuja.
So Calvin.
Yes.
So I want you to talk. You previously told us that hii family haiko related na akina Cindy, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo can you tell us wewe ni nani kwanza na unajuaje hii familia?
Okay. Calvin, vile umesema mimi ni Calvin. Yeah, niko jirani hapo. Vile unajua nilikuwa nawaona. I'm seeing you right now. Vile wameongea hata msimlete huyo Alois, nimeona vile anaongea, nimesikia. With me nothing I can just add on top of what they have said. Because I was the one who was saying that I were related. But the reason why I was saying that is there. I was saying that because Cindy mwenyewe, okay, can I say something which kitu yenye ilinifanya nikaingia kwa hii mambo, eh? Niliingia kwa hii mambo kwa sababu vile wamesema mimi ni jirani, ni jirani yenyewe, nimekubali mimi ni jirani. Although tunachanga nao. Kuna baba huyo, baba wa Cindy huyo anasema ni babake huyo mzee alikuwa kwetu huku. Unajua wako kwa sisi ni Anyuola vile wanasema, lakini Anyuola yetu huku pia wanachanga na nini? Wanachanga na wao. So the reason why I entered into this issue is that Cindy nilipoingia kwa TikTok, although I'm not in TikTok, but nilipigiwa simu na watu wengi sana because I'm famous in Facebook hii. Nilipigiwa simu kwamba Cindy anaharibu jina ya mzee ati Jodala kanyo, I think they are getting me. Jodala kanyo.
Okay, nimeend your call because it's not making sense. I want to play recording ya huyu Wycliffe. Alois, sikiza.
Naona venye anaongea nani ako na
Useme, Cindy sikiza kidogo, pole pole. Sikiza kidogo. Alois, sema kama huyu sio wewe. Sawa sawa. Aya, sikizeni kidogo. Sikizeni kidogo Alois akiongea. Useme kama huyu sio wewe.
Cindy and Evans are claiming you've been paid. So I need some form of proof that you guys are the legitimate family members.
Okay, let me add the Calvins so we can call another person.
Okay.
We can add another person.
What about your mom? What about his wife? Because Cindy just called his wife and they had a very cordial.
Wycliffe was on this call. Huyu mtu amesimama hapo nyuma was on this call.
So I don't know if it really was the wife or it was somebody else, but she was making financial promises to her and she seemed to be happy.
Alikuwa kwa hii call.
So if you can add the wife and Calvin, that would be nice.
Okay, let me add Calvin's first.
Okay.
Alafu Calvin's ata add the another one, another person.
Okay.
Hold on.
Because it is coming out, okay, that huyu Alois aliongea kwa hii call. So I want you to hear what Alois said, okay, categorically, so that kabla tuendelee to what is happening. Sawa sawa.
Hello, Mr.
Ya huyo Calvin ndio shida.
Calvin.
Yes.
Ji wacho ka ni Calvin no e shida.
Yes.
En e
En e shida. Iseng'e ni ojanyiego.
Eh, ok gikony.
Yawa.
Ma pida yenyo mara en mana
Kidogo tu.
Ne yenyo.
luoro u Nyasachiel. An ayenyo ga.
Jaduong'.
Giseng'eyo adieri kae comment ka a, to pod gipinga.
Calvin ni e problem ka.
En e problem.
Nyiego yawa.
Nyiego yawa.
En jaduong' ni to koro ne loye gang'o?
Yeah, anasema Calvin anasema
Mowacho nyaka ni en manooro 8,000 manaoro.
Calvin amesema yeye ni jirani.
Nooro kanyo.
Sawa sawa. Na compensation relax, okay? Anasema yeye ni jirani na anasema
Lakini Collins, ungeacha Calvin pia amalize. Ungeacha Calvin aongee amalize.
aya, ndio huyo anaongea.
Sijui kwa nini ulimcut short.
Ndio huyo anaongea.
Ndio pia na acha niweke simu hapa.
En mano oketho everything.
Haya Calvin, haya mbele. Ulikuwa unasema aje?
Okay, nilikuwa nasema ati the reason why niliingia kwa hiyo mambo ni kwamba nilisikia huyo Cindy nilipigiwa simu Cindy, although I'm not in TikTok, Cindy anaongea ati anasema ati oh, hao watu hakuna mtu hapo, yeye ndio breadwinner. Sasa nikashangaa, how come Cindy amekuwa breadwinner, although I don't know the kitu yenye iko ndani sana, maybe siwezi jua, but hiyo kitu iliniuma sana, nikatafuta njia, nikasema ah, huyu mzee alikuwa mzee mkubwa, ni mzee mwenye ameheshimiwa. So ukipata mtu anaongea juu ya jina yake vile nani alikuwa anaongea, nikasema ah, hiyo ni si nzuri sana kwa huyo mzee amewacha mama hapo, amewacha huyo mtoto wake hapo, na wanaishi kwa njia yenye iko nini, iko sawa. So sikuingia, and I want to reiterate, nataka kuiongeza kwamba sikuingia kwa hiyo TikTok ili niharibu mchango. Nimesikia vile anasema anaongea ati ni nyiego nyiego.
Ok nyiego apenji, dong' niwacho kanyo ni oro 8,000 mar golo jaduong', ni jaduong' notho ei ot. Jaduong' mane manotho ei ot? Dong' nawinjo recording niwache recording ati hata hiyo 8,000 we ndio ulituma, sikutuma pesa yeyote ya kupeleka jaduong' kwa mochari.
Na mano wacho nolo siling 8,000.
Jaduong' alikufa Homa Bay, hakukufa kwa nyumba.
Okay, mano na wacho bang' kwasetudore gi nwawuoyo nagocho ne wiki. Nilimpigia jana, nilimpigia basi sitaki kwa shida ati sijui mimi sitaki mchango.
Oh, wiki huyu alo.
Hao ni madada yetu na ni watu wa nyumbani. Imagine sisi ni mpaka tu ndio tumeweka nini imetugawanya. Nilisema after that nilimpigia huyo wiki huyo Alois huyo. Nikamwambia bwana, nasikianga nini ka kitu hapa.
Watu wakisema sikutuma pesa.
Hata kuna sister yake mdogo anaitwa Lily.
Kama watu
Alipost many things kwa social media, eh? Mpaka nikampigia wiki tukaongea, eh? Wiki pia aliongea. Jameni, wekeni hiyo rekodi ya wiki msikie vile alikuwa ameongea, because by that time I didn't know much about this, eh? But kama wamesema ni mandugu na okay, I knew that mama huyo na mama yake Cindy ni my sisters. Hiyo ni obvious. Kama wanasema ni hiyo, mimi siwezi nikaingilia mambo ya upande ingine. Kama wamesema ni mababa yake ama ni nini, please just mtoeni mchango tu. I don't see anything bad which I can just
Haya, ebu Cindy, ebu leta Alois kwa watu wana confirm kama hii ni simu ya Alois naongea.
Mimi kitu yenye
Alois, hebu kuja.
phone watu ati nimeibia watu
yeah, okay. Tuliongea na yeye, sio kwa nia mbaya, sio kwa roho mbaya, vile anasema ati ni chuki. Mimi sina chuki. Hakuna pesa yenye hata ukitoa pesa hapo haitanisaidia, hawatanipea. So sina chuki, nikuwe na chuki ya nini jamani?
Kakoro kik
Hata mimi nita feel free.
Alois, simu yako iko wapi?
Ong'eyo maber ni min Cindy gi mama cha gin nyimine.
Hello guys. Hello?
Gima litna nowacho nakwalo.
Alois, simu yako iko wapi? Simu ni kanye? Simu ni kanye?
Okay, I have my phone. So I want to clarify.
Ah, Cindy, wacha kulia kwanza. Ne, we are trying to solve this thing now unalia.
Oh, okay, do this, guys.
No, simu yako iko wapi? Simu yako iko wapi, Alois?
Ng'ato maini.
I have my phone right nini here.
Nasekwalo pesa ng'ato.
So get this.
Alois, simu yako iko wapi?
Oh, I have my phone.
Ah.
So do this.
Ah. Simu yako iko wapi bwana?
There's something I want to tell you.
Oya. Si toa simu yako tuone simu yako iko wapi.
I have
Ah.
simu yangu iko hapa.
Magita moya.
E simbe ah.
Simu yangu iko hapa.
Tim dwache.
So I want to say
Iko wapi?
Wuoyo kaka giketho nyinga.
something. Huh?
Najakuo, asekwalo ga gir ng'a.
Wuo.
Okay.
Haya.
Chenye nataka kusema, huh?
Endelea.
Calvins ni jirani wangu hapa. So as you know, mimi sio mtu wa TikTok. I know nothing about TikTok. So Calvins akanipigia simu akaniambia kuna rumors inaenda kwa nini kwa
Wuoyo.
TikTok.
TikTok, kuna mchango inaendelea. But the name he told me is Cindy. And I know my sister here as Cynthia.
Cynthia.
So mimi sikujua ni Cynthia anaongelea juu yake ama Cindy. So Cindy, mimi sikujua Cindy.
Because hiyo ni jina yake ya TikTok. You see that? Alafu Calvins akanipea sijui alituma namba yangu kwa nyinyi, one of you, akanipigia simu akaniuliza, "Do you know this girl called Cindy?" Na Cindy mwenyewe mimi hiyo jina yake ya TikTok sikuwa najua mimi. Mimi najua Cynthia, sio Cindy. But Cynthia here, the one I have here, is my sister. So that's what I know about Cynthia, not Cindy. Cindy mimi sijui. Hiyo ni jina yake ya TikTok. Sasa hiyo ndio nilikataa nikasema, Cindy simjui. I don't know Cindy, but I know Cynthia.
Lero ni maber.
Na ujui Cindy yako kwa TikTok na Cindy vile ni celeb Kenya, kila mtu anasema Cindy Cindy. Si ini kia ni Cindy en celeb e TikTok ka.
Nimesema mimi sina account ya TikTok.
Poki iwinje ni Cindy ni e TikTok ka.
Ah, mimi
Pok iwinje ka Cindy timo mia mia e TikTok ka. We tugo gi wiwa omera. Cindy is very prominent. Ok inyal nyisowa ni in ikia ni Cindy ni e TikTok.
Koro nyako ichako yanya kendo.
Ok ayanyi aginene ng'ane owadu ni riambo.
wane haya sauti na huo kwanza. Haya huo kwanza.
Cindy is a very big name in Kenya. Ok inyal nyisowa ni in ikia ni Cindy ni e TikTok.
Oh, Apenji. How many Cindy do you have in Kenya?
Cindy osebedo e TikTok ka almost 2 years. We tugo gi wiwa.
Sikatai.
We tugo gi wiwa ni kia ni Cindy ni e TikTok. We riambo. Kata an ji ong'eya, nyaka nyithindo modak e gweng' tadak Germany, we tugo kodwa. Ing'e ni Cindy ni e TikTok. Ing'e ndi. Ng'ama kia ni Cindy ni e TikTok.
Nyako, hold on.
Ng'ama kia ni Cindy ni e TikTok ka.
There is something I was looking for na nimeipata.
Wacha kutudanganya.
There is something I was looking for and I've finally found it. Wacha nimuulize kabla nicheze recording. Wewe Alois, kuna simu ulipigiwa wewe, Calvins, mtu mwingine anaitwa Okaro na msichana mwingine pamoja kwa simu, ukaongea kitu tofauti kabisa.
Yes.
Haya, ulisema nini hiyo siku? Ulisema nini kabla nicheze hapa?
Okay, nilisema sijui Cindy. Nilisema nilikataa sijui Cindy.
Ne Cindy. Kijana mobet buti ni emoketho ni gimoro amora. Kijana mobet buti ma riambo kotit. Ng'ani riambo kotit. Ng'ani emoketho ni gik moko. Alikuruka akujui.
Dong
Aeto biro wuondowa kae.
Haya, sikia, sikia, sikia.
Nani mogochne ni ema wacho ni okiaya Calvins.
To dong'e ng'ani ema nowacho ne nokiai.
Ah, Calvin,
Ng'ama obet buti ni.
Haya, pia ndio huyo anaongea, ndio huyo anaongea hapa.
jirani, jirani.
Okay, Wiki.
Si umesikia Alois amesema kama kujui, ndio maana nataka kucheza hiyo recording usikie huyu mwenye amekaa kando yako akiongea something very
Ne
Ndiye
Kolo,
different.
alisema
Huyu mwenye
Kolo,
akujui.
ako kando yako.
Kolo, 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 hebu
Huyu mwenye ako hapa namba yake ndio hiyo.
Hawa ni
Mariambo.
ambieni Cindy ani unmute.
In gi mirima inya wacho awacha gimikia.
Mi nataka kunini nitoke. Ameni mute.
Yawa.
Let them play that conversation.
So wacha nicheze hiyo recording usikie.
Ne, kijana mobet buti ni. Kijana moketo bet buti ni emokelo confusion gi te Cindy. In ji dino konyi akonya maber to kijana ni en kosewacho ne ng'at cha nokiai bas. Okiai nade? Ng'ama kia Cindy? Nani ajui Cindy?
Wacha nicheze hizi recording msikie huyu jamaa akiongea. Huyu anaitwa nani? Anaitwa Dan ama nani? Alois akiongea. Haya,
Can you step away from the baby a little bit?
Kolo, hebu mwambie ani unmute.
This is the situation I'm telling you.
Okay.
So you can just give a direct conclusion because people are making many remarks on this.
sikia. Huyu ni Wycliffe anamwambia anaongea.
But yes, your father is the one who died. So you can just make a clarification on this so that this lady known as Okwaro is the one we were working with. So can get something inside because you are now the only son remaining there, the elder one. You can just go on.
Okay. Okay. It is true that my dad died yesterday, few days ago.
Mm-hmm. Okay.
It is true. It is true. But I think we all know, even Calvin know and Molly also know, are aware that my dad was a leader, spiritual leader, whereby we have many churches and many members.
Okay. Okay.
So what I know about Cindy is that Cindy was one of the members of our churches.
Sikia kabisa vizuri.
One of the members. So that I cannot give a guarantee to open an account in the name of my
Haya, nimepause. Ni huyu anaongea. Huyu amekaa hapo kwa Cindy ndio anaongea.
Yawa.
Huyu Alois ndio anaongea.
Yawa.
Wacha tuendelee.
Uwinjo kaka ng'ane oloso.
father. That thing's very wrong. In fact, I was annoyed to hit it. It is not good. It is not good. It is very wrong.
Na Cindy pia alisema alituma 5000 ya ambulance. Is it true?
I am not aware of that. I am not aware of that because I'm not aware of that. I don't think if I think that is the reality.
Yes, and twice she's gotten on the phone and allegedly spoke to your mother, making promises of how she's gonna financially help and that she's gonna stick with your family no matter what. Is that really your mother talking to Cindy?
No, my mother is unable to talk because hello?
Yes.
Yeah.
Oh, hello, hello, hello.
Nakusikia.
Yes.
Okay, my mom collapsed 2 days ago, and even now, hello.
Yes, we can hear you.
Yeah.
Okay, my mom collapsed 2 days ago,
Okay.
and she cannot talk. So I wonder, I wonder.
Okay, so
So then kwani Cindy alikuwa anaongea na nani kwa simu? The mother collapsed, okay? Wacha tuendelee.
Just do me a favor, send me a family picture with you guys so we can have that posted.
Okay? Yeah, so huyu mtu anaongea ni huyu amekaa hapo kando ya Cindy. Amesema, wacha niseme vizuri. Amesema number one, hakusikia Cindy akituma 5000. Number two, mama yake alicollapse 2 days. Na Cindy alipigia mama yake on the same day.
And number three, Cindy is a church member.
Number three, amesema kwamba Cindy is a church member. Lakini hapa
Church member.
na hapa imekuwa Cindy eti huyo ni mama ya Cindy. Sasa huyo ni baba yake.
And he has said he was very annoyed.
Na huyu kijana ndiye ameongea. Huyu.
Amesema he was very annoyed.
Na huyu ndiye ameongea.
He was very annoyed.
Bas.
Okay, you guys, I want you to get I want you to get me clear, huh?
Ndio hiyo sasa.
Hello?
Kolo, ambia watu wani unmute. Nyis jogo unmute.
Hello?
Ah. Kolo,
Hello?
Cindy, unmute.
I want you to get me.
Ok uwinjwa?
Awi auka umute auka auka dwa loso.
What do you?
Mumbe ni mute.
Mnatusikia?
Eh,
Unanisikia? Wewe unanisikia?
iwinjo auka, inyalo winjo auka.
Okay. Unanipata sasa? There's something I want to nataka kusema
Wycliffe, mnanisikia?
Mimi
ukweli.
Okay, ngoja.
nakusikia, mimi na
Alois, hold on. Can you confirm? Alois, can you confirm that was you speaking?
Kama unanisikia.
Confirm first.
Yes.
Egal welche. Zwei Stück.
Alois, can you confirm?
Egal welche.
Can you confirm that was you speaking, Alois?
Yes. Yes.
Okay, and vitu ulisema ni wewe ulisema, si ni kweli?
So Alois, Alois,
Yes.
Collins, just 1 minute. Alois,
Yes.
what changed now? Now the same person you said is just a church member is now a sister. You are so disappointed with her. Now you are proud of her. Like, what are you saying? Like, what has changed right now?
Okay. What I'm trying to say is that this guy called Calvins alinipigia simu akaniambia there's something going on kwa TikTok. So akaniambia the one mwenye ako na hii maneno kwa TikTok ni Cindy. Are you getting me? So Cindy, mimi mwenyewe kusema ukweli sijui Cindy and mimi sijui mambo na TikTok sina, sijui, sijaingia huko. Mimi siona, mimi sina account ya TikTok. So Calvin is the one who convinced me that Cindy yani ni mtu kutoka Homa Bay. Mi nikasema mtu kutoka Homa Bay haisi kuja kuingilia kwa matanga babangu. Unaona? Mi simjui. Lakini kukuja baadaye
Na ulijua aje ni Cindy church member? Unajua wewe pia unatubeba ufala sasa. Wewe sasa ndio unatubeba ufala sana.
Church member. Okay.
Juu no, ya Cindy huyu ndio anatubeba hapo ufala.
Mane, in iseketho gini, in kwaya kwaya Cindy ng'uono.
Ati sasa alis
Kwaya kwaya Cindy ng'uono ni Cindy ok nowacho ni mbele ya safari mambo ya mchango, in idhi iwacho adieri, in emiketho gini.
Koro wan ato an kaka osiep Cindy abiro golonu pesa, lakini gini to koro usekethe. Koro wan close friends mek Cindy ata abiro golo to oriwo ji te. Sawa.
No, huyu jamaa Prezo, huyu jamaa Collins, hata umesikia from that recording na watu wamesikia. Ulisema number one, Cindy is a church member. Number two, you are so disappointed. Number three, alisema nini tena hapo kwa hiyo recording Kolo?
He's very annoyed. Ni Cindy choko pesa.
You are very annoyed with what Cindy is doing on TikTok. Saizi unasema ati Cindy ni wengi, huh? Like unatubeba aje? You know, how are you carrying us?
Okay, na kama Cindy ni mtoto wa sister mamake na Cindy is a popular figure, how comes huyu ajui Cindy?
Hmm? Then hapa you,
And right now she's trying to say that and guys, please, I am informed that my account is being reported from elsewhere. So can you guys send love emojis here? How comes sahi sasa Cindy okay, umejua Cindy aje leo?
Ulionyesha namba, ulionyesha namba ndio maana.
Ha?
So umejua Cindy aje? Umejua Cindy aje all of a sudden?
Cindy, mimi sijui Cindy.
Hauko unajua Cindy, umejua aje?
Si ang'e nyingi mar Cynthia.
Onge nyinga mar Cynthia, okia Cindy, umbutaga kokudwa nini tu wewe. Anu we ni dasa.
Wachana na yeye.
Ah, wachana waende.
Weri gi jogo.
Nitasimamia kitu, nitasimamia bwana.
Weri gi jogo.
Jogi nyaketi an ma nini?
Ise Ya jogi nyaketi miwuok we.
Jogi nya
Anyway, me, this is my point. This is my stand as a private citizen, as a hooker. Wenye watarekodia Cindy wamrekodie. Number one, huyu si biological father wa Cindy ama any close connection. So we can't be given that burden as TikTokers. No. Imagine today kama watu wenye wamepoteza tu uncles ama step fathers or step mothers wenye wako hapa TikTok wakuje waanze kuchangiwa. Do you think how many people will show up? So many people.
It will be messy.
So many people will come here. You know? So Cindy tunampenda, but we will generously show up for your, if it was your biological dad or father.
Yes.
But hii ya kando now akona churches, then what is the role of the church?
I'm even wondering. Churches are there.
By the way, let me tell you guys, this is a church leader that even his name should not be discussed on social media.
Yeah, yeah.
I even wonder.
Even where he is lying dead, I don't think if he is happy. This is a honorable person that his burial should have been very, very silent and very honorable. In fact, what they are doing is not right. What they are doing is absolutely not right.
Umejua the problem came. Let me tell you where the problem. This is where the problem came from.
siwezi hapa
The problem,
I was why mbona mimi ya Mungu kwa nataka nikuwe huko?
Evans kidogo tu. This is where the problem came. When Cindy alisema mama ajiintroduce, mama akasema kitu Cindy hakuwa anataka, Cindy akaudhika. Si mmeona hiyo part? Mama alisema kitu Cindy was not willing, sijui ni sister ya mama yangu and so forth. Cindy did not welcome that.
Neno, unaona, sitaki chai, wachaneni tu na hiyo story. Kama kutakuwa na kusaidia watu wenye watachip in wenye
Ne, Evans, we hii sio chai. Ne, you respect jaduong' mothono onego umiye heshima.
Yeah.
amiye heshima emomiyo an ok
Pesa to ji dwaro ndalo te. Ng'atno emukuodo wiye, ng'at mosethono. Ok ukuod wi ng'ato ang'ata. If that guy was really a church leader, the picture you guys are bringing on social media is not good at all.
we wacho
If that guy was a honorable church leader, ok ber kata matin. Ng'ano emukuodo wiye kamonindeno.
ineno kuma Ineno shida wuok ka wa joma dongo wate. Kendo sama ng'ato wuoyo to ber ka winjo to ng'ato be keto iti mondo ng'at machielo be otimre nade owuo. Unaona? E issue ni te shida ok kata jok muwinjo kelgo. Shida en kuom nyaminwa. Ineno?
Ongea Kiswahili.
Evans, why can't you just speak Kiswahili ama English?
Hapa sio Wajaluo peke yake. Ongea Kiswahili.
Yeah, shida si
It is very, very sad.
hizo confusion, hizo confusion mali imetokea zote imetoka kwa Cindy.
Ongea Kiswahili.
Unaona? Kama uko na akili zote, confusion zote za hizi Either asaidiwe, atusaidike ama tusisaidike. Confusion zote imetoka kwake. Wakati hii matanga ilifanyika, nilimwambia Cindy, tulia. Unaona? Tulia, tukae, tutulie, tujue mambo ni namna gani. Tukipewa portion kwa matanga, sisi kama familia, one one familia mabate, ng'ana luongo ni baba at the same time. En emoreiswa. Ineno. Penjuru kata Don Gray, hata akienda huko, Cindy alimchukua akampeleka kwa huyo mtu. Unaona? Sa confusion imetaka, like Cindy has rushed this thing and it may make a lot of people and the platform so suspicious very, very fast. Very, very fast. Liel otimore sano anaseyudora group pok wang'e kata hatuja, mimi mwenyewe hata sija text madhe pole ama kumpigia simu, nishaweka kwa group, tushaweka akalete kakuwa kila kitu kakuwa suspicious, hata mimi siwezi mdefend. Unaona? I have tried my best kumwambia like to relax, enda home kwanza. Unaona the Calvins, no, the Calvins ni jirani.
Evans, you know the Evans, you know the problem, all of you are lying. Like mnatukanganya. Amewaraise, you are not Cyril's brother, Cyril's. Like you guys are just confusing everybody on this platform, to be honest with you.
Not you guys, not you guys.
Like
I've not been talking about this. Auka, don't make me like feel like I'm guilty.
mnatu confuse.
Don't involve me in this.
No, I'm saying,
Yeah. Talk with the family and the Cindy. They are the people who have made all.
like I'm saying, like I'm saying there's a lot of inconsistency from what was said on the first day and where we are today.
Yeah. Yes.
There's a lot of inconsistencies.
And there is a and confusion must be everywhere, Auka. You have to understand. You can follow up through calls.
No,
Confusion must be Auka, hata wewe time tulikuwa na matanga about ya baba Mona. You saw there is confusion and people abused you for that. There is a very, very big confusion. A very big confusion that whoever is willing to understand will understand. But if you are not willing to understand, you will not understand.
Ivan, Ivan, hebu nikuulize, huyu mtu huyu the deceased alikuwa amesimamia kanisa ngapi?
Yes. Nyako, kusema kweli, churches are so many. So many.
Do you want to tell me ni jokanisa wanajua mnapiga
But
Yao.
kelele kwa social media juu ya pesa ya kuzika huyu mzee? Mpaka there is a lady amekuja hapa kwa kamera anasema hana chochote, anataka kuuza land ndiye azike a church leader. This is a very big shame on Luos. When somebody dies, people think of money, money.
Bibi yake ndiye amesema hivyo.
It is not always about money. Sometimes let us give the deceased their respect and their honor that they deserve. It is not fair for the deceased.
and it's
It is not fair.
there's this perception or fallacy that TikTok has got money. Man, we people are fucking broke here. We don't have money. Imagine if you want to contribute for everybody who has lost a stepfather or a stepdad, how broke will you be?
Auka.
Very badly broke.
Prime Minister.
But Auka, one thing we have to understand
Prime Minister, niko na swali. Prime Minister, niko na swali. Evans,
You know, you are posing like this man who died had nothing, which is not
that
God,
mtu ako na wafuasi. Hata mimi Nyako sahii nikikufa, mimi niko na wafuasi. They will come through for me and I'm not even a church leader.
okay, you're not making any sense here.
You guys, you want to post like this man is a pauper, this man has nothing, and without social media, this man cannot be buried.
Go kill your mother or kick heaven guoko lund meni. Jenga takataka gasia. Enda huko. Block confirmed. Bye.
It is wrong and it is wrong and it is wrong. Wacha ni mute, juu nimekasirika.
and Collins,
Ah.
niko na swali Evans, swali moja tu, moja tu.
Collins,
Evans, umesema there has been a confusion 24/7 regardless regarding this matter. My question is, what type of a confusion can come to your relative? Haujui mtu ni baba yako, haujui ni uncle yako, haujui ni sister yako ama ni ndugu yako au ni nyanya yako.
okay,
What type of confusion is that? You are confused even to relatives.
Collins, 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 stop shouting, you know that. Stop shouting. Number one, there is confusion. Kwerewa mokwongo ne gin jodoho. Baba wa ka onyuolowa nojadoho. Iwinja? Iwinja?
So mimi hata ukiniambia nianze kumention the list of watu wenye babangu amezaa na damu yake, sijuangi hata jina zao za pili zingine. Unaona? Iwinjo. Koro nyithindo
Okay, something has been said here and I want to confirm.
Yeah.
Evans, huyu madhi amesema ati yeye ni sister ya Mama Cindy. Na wewe
Evans, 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 baba yako mwenye alikureza amekufa na wewe uko vacation Mombasa.
Jamaa.
Niko Malindi tafadhali. Mimi niko Malindi.
Ati yeye ni sister ya Mama Cindy. Ha?
Mko na matanga nyumbani na wewe uko Malindi.
Mimi niko job. Siko vacation na uka.
Eh?
Reconstruct your sentence. Niko job.
Hmm?
Niko job. Niko job Malindi.
So
No, Evans, can you confirm that part?
anyway,
Can you confirm that part? Yeye ni sister ya Mama Cindy.
No. About hiyo matanga, mimi nilisema nitatoa pesa yangu. Kitu ya kuclarify na wao kuexplain siko. Please. I am, and I will repeat this on my platform.
So how well Evans,
Hii TikTok nimebuild mimi mwenyewe.
Evans, how well
Unaona hii TikTok mimi ndio nimeshake.
how well how well do you
Yes.
Ah, hii TikTok without Cindy we si mutu. Stop.
how well do you know the
Without
Ah, hiyo ni wewe
deceased?
Cindy hatungekujua.
Nyako. Hii TikTok, TikTok, TikTok yangu,
Hii TikTok mimi ndio nimejijenga. Without Cindy hatungekujua.
TikTok yangu.
Shut up. Eh.
Wewe, sema wewe Nyako, sema wewe.
We.
I was on TikTok before Cindy, sawa? Ano kimorna wangi, I was on TikTok before Cindy.
Eh. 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 Mi nimekujua juu ya
Iwinja,
Ah, Evans hapana, Evans ah.
Cindy.
penja uka, penja uka, nane
Evans ah. Evans.
Mimi nimekujua juu ya Cindy.
TikTok kati. Yes, sema wewe, si ati atu. Anane TikTok kake ndachopo 100,000 before hata Cindy, kapoko ng'weyo kata.
Kuna watu mpaka wako na 2 million followers na wako na 10 viewers.
Iwinja? Ndio nasema hata views.
And because of Cindy, we are watching you.
Hapana Nyako, weketo gini ni koro migo.
I swear, I swear, mimi nakuwatchingi juu ya Cindy.
Hapana. Ah, in follower nikech Cindy in ok jogo.
Yes. Yes.
Yes.
Na kuna watu wanakuwatch juu ya Cindy.
Wewe.
Saa hii ungekuwa na 10 viewers.
No, I have my
People are watching you because of Cindy. Yawa, give flowers where flowers belong. Tafadhali. Hey.
Ah, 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 bwana.
Wacheni kurukanga watu mkishajengwa. Hey. Kata Auka can tell you, Auka alinikwamia kwa nguo mpaka akapanda mali amefika. Omera, na Auka was on TikTok before me.
Wewe tulikuanga na wewe live. Why are this?
Auka was on TikTok before me.
Wewe tulikuanga na wewe live kutoka kitambo.
Oh. Auka alikuwa chairman wa kuchanga matanga before me.
Ukweli usemwe.
Do you know that?
Ukweli usemwe.
Eh, Auka was a very big person before I joined TikTok. Lakini kuna vile nimemuelevate.
Nyako, Nyako,
Auka, hebu sema.